Huku siku 4 zikisalia kabla shule kufunguliwa kwa ajili ya kuanza kwa muhula wa pili, kuna hofu ya shule kadhaa zilizoathirika na mafuriko hazitakuwa tayari kufungua wala kufunza kutokana na mvua inayoendelea. Katika shule hii ya msingi ya Mutondoni iliyoko wadi ya Kathiani ya Kati, mashimo makubwa yamezunguka vyoo hivi vya wasichana, hali ambayo ni hatari kwa wanafunzi watakaorudi shuleni wiki ijayo.
Kuna shida hapo sababu hao watoto wadogo huenda mtoto aanguke kwa hiyo shimo, na kuna hii mkufuko wa magonjwa, na shule haina vyoo vingi, na hatuwezi tuma wasichana washare vyoo pamoja na wavulana.
Cry is to the national government and people of goodwill to help us in trying to get alternative toilet blocks for our kids in the two schools. As we speak now, as local leaders, we do not know what our pupils, our kids, who are mostly ladies or girls, will use come Monday next week.
Ni taswira hiyo hiyo katika shule ya msingi ya Mbee huko Kathiani ambapo vyoo vimeporomoka. Katika kaunti ya Kiambu, shule hii ya msingi ya MGA Membley imezungukwa na maji. Wakazi hapa wanasema huenda shule hiyo ikapata hasara kubwa ya vitabu na tarakilishi zilizoloa maji, na isitoshe hakuna njia ya kufika katika shule hiyo.
Jana nilikuwa pale na vitabu na laptop zote zimeharibiwa na maji, maana maji yalipokuja pale, unaona ukuta, jina MGA hungeweza kulisoma, maana ukuta ulikuwa umejaa maji. Shule haiwezi kufunguliwa hii hadi maji yawe yameenda chini.
Kufuatia taswira hiyo, chama cha walimu wa shule za upili KUPPET kimeitaka Wizara ya Elimu iwasilishe taarifa mapema ifikiapo Alhamisi iwapo shule zina uwezo wa kufungua wiki ijayo.
I think this is the time for the special programs kitty to be utilized so that we get even makeshift schools, makeshift homes, so that we wait until God also determines our next fate.
Tunamwambia kama chama by Thursday wiki hii aweze kufanya yake iko kwa mashule na atoe statement whether tutakuwa tunafungua mashule tarehe 6 ama tunaongeza muda kidogo.
Harriet Chimea, K24.